Hizi Kulwa na Doto bwana zina mambo sana, yaani kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea kwa maana kati ya hii Yanga pamoja na hii Simba. Kulwa na Doto ndo hao mapacha wa Kariakoo hawa, huwa hawaishiwi maneno, huwa hawaishiwi jambo. Sasa kuna kauli moja kuhusiana na Tuisila Kisinda kutokea upande wa pili inasema kwamba unamzungumzia kuhusu Kisinda kuja kucheza Simba, sasa pale atacheza nafasi ya nani? Maana kila mtu ana namba yake, sijui atamchomoa nani katika kikosi cha kwanza. Wanazungumza kuhusiana na Tuisila Kisinda, wenyewe wanamuita TK Master huyo, moja kati ya mawinga wenye mbio zaidi sasa hivi au miongoni mwa wachezaji wenye kasi sana kutokea kwenye kikosi cha Yanga. Na kauli hiyo imetolewa na moja kati ya kiongozi au kigogo kutokea katika kikosi hicho cha Simba. Yaani kwa kifupi ni kwamba wanamkataa, yani wanaona kwamba ni mtu ambaye hawezi kuweza kucheza katika kikosi chao, lakini Kulwa na Doto hao uweze usishangae kuona kwamba mtu amechukuliwa ama mtu amekwenda na labda wanasema kuna 1 2 3, kama Morrison ilikuwa hivyo hivyo, alikuwa anazungumza kwamba hana nidhamu na nini, lakini sasa hivi yuko upande wao. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini asante na big up sana kwa wewe ambaye umekuwa ukitufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali kupitia hapa Voice Kitaa TV. Lakini ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yote pia wa karibu, na umwambie subscribe pia. Baada ya hapo taarifa hizi na nyingine nyingi za Eid zitaendelea kuweza kukufikia au zitaendelea kuweza kumfikia. Tufuate kwenye Twitter, kwenye Instagram, itakuwa ni mpango mzima. Taarifa ni nyingi na niko tayari kwa ajili ya kuweza kukufahamisha taarifa zote na yale yote mengi ambayo yanaendelea. Tuisila Kisinda ukimzungumzia ni miongoni mwa wachezaji bora sasa hivi kutokea katika kikosi cha Yanga, na pia Tuisila Kisinda sifa yake kubwa ni mbio ambazo amekuwa akizitumia. Hiyo ndio sifa yake kubwa, na naweza kusema kwamba ni silaha yake pia inayomsaidia sana hasa pale wapinzani wanapokuwa wanacheza na Yanga. Ni mchezaji machachari, wenyewe wanasema hivyo. Kwa hiyo zile mbio zake na ule ujanja ujanja wake zimekuwa zikimsaidia sana nyota huyo. Na sasa taarifa zipo kuhusiana na yeye na Simba kuhusishwa, ilikuwa pia alikuwa akitajwa, lakini Simba na wao wamekanusha kwamba hakuna kitu kama hicho, au kwa namna ambavyo imeelezwa imeashiria kwamba hakuna jambo lolote ambalo linaendelea kati ya TK Master kama ambavyo wanamuita na Simba Sports Club. Kama una kumbukumbu vizuri, wakati Yanga na Simba walivyokutana, Tuisila Kisinda ndiye mtu ambaye alisababisha, yani alifanya Yanga ikapata penati kwa maana ya faida katika uwanja wa Mkapa, mchezo ambao ulichezwa ile wa raundi ya kwanza. Sasa wanasema wenyewe kwamba Tuisila Kisinda hawezi kupata namba katika kikosi hicho cha kwanza cha Simba, na kauli hiyo ama maneno hayo yametolewa na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Simba Sports Club Haji Manara. Ameongeza kuwa anaamini kuwa namna ambavyo anafanya ndani ya uwanja akiwa mwanariadha kama ilivyo kwa Filbert Bayi anaweza kutusua, na anasema pia hivyo kwamba mbio ndo zinaweza kuweza kumsaidia Kisinda ambaye yuko katika kikosi cha kwanza kama ambavyo nimekufahamisha. Manara anasema kuwa anatambua kwamba Kisinda ni mchezaji makini ndani ya kikosi hicho, ila hawezi kupata nafasi ndani ya chama la wekundu wa Msimbazi kwa maana ya Simba. Manara amenukuliwa na kusema hivi: unazungumza kuhusu Kisinda Tuisila kuja kucheza Simba. Najua yale maneno ya Manara kwa namna ambavyo huwa anaongea au kwa jinsi ambavyo huwa anazungumza akiwa anaizungumzia Yanga. Akaendelea kusema sasa pale atacheza nafasi ya nani? Maana kila mtu ana namba yake, sijui atamchomoa nani kikosi cha kwanza. Labda atapendeza akiwa kwenye masuala ya riadha kama kina Bai, Filbert, huko anaweza kufanya vizuri, ila ndani ya Simba hakuna nafasi kwa kweli, na huo ni ukweli wa wazi kabisa.
Ndivyo ambavyo Haji amenukuliwa, na anasema pia unapozungumzia Simba unazungumzia timu moja ambayo hupata namba, kupata namba lazima ukomae na uwe bora ndani ya uwanja. Sasa na wachezaji ambao wanasajiliwa ni lazima wawe imara na bora. Ndivyo ambavyo amenukuliwa Haji Sunday Manara, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Simba, kuhusiana na Tuisila Kisinda kwamba hawezi kupata namba katika kikosi cha kwanza cha Simba. Hivi hii ikoje hii, wataalamu huko au wewe ambao unatufuatilia, hii ikoje? Unaungana mkono na Haji kwa asilimia ngapi kuhusiana na Tuisila Kisinda? Ni miongoni mwa mchezaji ambaye mimi napenda kile ambacho huwa anakifanya. Ni mchezaji ambaye ana faida kama timu pinzani zitakuwa hazijasoma mbinu ambayo Yanga wanakuwa wameingia nayo siku hiyo mchezoni, na Tuisila Kisinda akawa sehemu ya kikosi, alafu timu pinzani ikashindwa kujua namna gani ya kuweza kukabiliana naye, basi lazima alete madhara kwenye kikosi chako na lazima ahakikishe kwamba kuna matokeo yanaweza kuweza kupatikana. Kwa hivyo na Tuisila Kisinda toka amejiunga na kikosi hicho cha Yanga hadi hivi sasa hajakosa michezo michache sana, michezo michache ambayo Tuisila Kisinda hajaonekana, lakini amekuwa na msaada zaidi katika kikosi hicho cha Cedric Kaze na kuonyesha mchango mkubwa sana kila ambapo anakuwa ameanza au kila ambapo anapata nafasi ya kuanza katika kikosi cha kwanza kwenye kila mchezo. Nikiangalia wastani ni mfululizo tu kwenye michezo mingi ameonekana kuwepo na hajakosekana kwenye kikosi hicho cha kwanza cha Yanga. Kwa tusubiri tuone kama Simba sasa hivi wanasema kwamba kuna watu pale, kwa hiyo namba kupata ni kazi kidogo. Siku ya siku tushangae huyo kaibukia upande wa pili, sijui atasemaje. Au ndo yale ya Morrison anasema kwamba Morrison hana discipline, hana nidhamu, lakini baada ya kwenda kule ana nidhamu sasa, au imekuwaje? Karibu sana kuweza kuacha maoni yako na mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Big up sana kwa Elizabeth Charles, lakini pia big up sana kwa Zarunama na Jimba anasema dirisha dogo mngeleta Makambo mambo yangenyooka tu. Ndivyo ambavyo anasema Zarunama na Jimba kuhusiana na Heritier Makambo. Lakini pia big up sana kwa Maestro BB kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali, na kukumbusha ili kuwa wa kwanza kufikiwa nazo zote hizi, basi jiunge tu kwa kusubscribe, na baada ya hapo ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako au mtu mwingine yeyote wa karibu. Haya ndiyo mambo ya Kulwa na Doto kutokea pale maeneo ya Kariakoo.
Kwani shida nini?
Wape salamu.